Wamekata wagombea 105. Nafika hapa naoneshwa barua, wameongeza mmoja, wamekuwa 106. Sasa tuna wagombea 148, kwa sababu kukata ama kuengua wagombea haifati kanuni na sheria tena. Unaweza ukaenda kwenye uchaguzi ukiwa na mgombea mmoja ama huna mgombea. Kwa hiyo unapokuja kwenye mikutano kama hii kama kiongozi, nyie mnataka msikilize tunasema nini, tunaamua nini, na ndio sababu unachoka mwili na akili. Naenda kuwaambia nini watu katika mitaa 154 unakata bila aibu, unaondoa wagombea 106, unapeleka hasira mitaani, unapeleka hasira kwenye kila kitongoji katika nchi. Wananchi mnapoteza matumaini na uchaguzi. Maana yake nini? Polisi wanashiriki katika ubatili huu, mkuu wa wilaya anashiriki, mkuu wa mkoa anashiriki. Mimi leo sitaongea maneno mepesi hapa. Huu ni huu huwezi kufanya kwenye nchi kama Kenya tena. Sasa nyie mnatupelekea lawama kila siku. Chadema toeni tamko. Tumetoa matamko kila siku, mimi naongea kila wiki. Mwenyekiti wetu ameongea juzi. Nyie hampaswi kutuambia tutoe matamko. Chukueni hatua ya kuzuia wahuni kuharibu nchi. Hawa ni wahuni. Nakwambia majambazi wote walioko jela wote, hata kwa kesi za mauaji, wale ni bora kuliko majambazi wanaoiba future ya wajukuu wa nchi.
Kweli kabisa baba.
Mwizi wa TV anaiba TV, anakuondolea starehe nyumbani kwako na watoto wako. Mwizi wa utawala bora anaiba mpaka maisha ya mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wako.
Ndani ya vizazi saba.
Mwanasiasa anapokuwa sio mwadilifu anaharibu kizazi cha sasa, cha kesho, cha kesho kutwa na vizazi vinne kutoka leo. Ukiniuliza mimi, jambazi aliyoko magereza na watu wanaoiba kura, nani ni jambazi anayetakiwa kuwa jela? Takwambia hawa wanatakiwa kuwa jela. Hawa ni majambazi wanaoiba maisha mpaka ya mimba ambazo hazijatungwa.
Kweli.
Ukiangalia maeneo yote haya unaona umaskini. Ukiangalia biashara za kina mama unaona umaskini. Ukiangalia mabanda haya unaona umaskini. Amuoni kama ni sio maskini kwa sababu mmekulia humo, mnaishi humo, mmenormalize, mnaona ni mambo ya kawaida. Ukipaki gari hapo unaingia kununua vitu, watoto wa miaka 13, 12 wanakukimbilia, utafikiri wanakuja kukupiga ili wauze mfuko na wakabebe matunda ndani ya mandizi, uwape shilingi 1000. Umaskini.
Kweli baba.
Ukienda kwenye stendi daladala, daladala moja inayopakia abiria